Naambie shoga yangu.
Nina cha kukuambia shoga yangu. Kwanza una habari kuhusu shughuli.
Sasa swala la shughuli tena unaniuliza mimi. Mimi habari zote ziko hapa. Yaani zinazunguka tu. Yaani kama nina darubini.
Lakini shoga yangu unajua mke mwenzako kajipanga.
Kwanza hiyo neno la mke mwenzangu futa.
Hey.
Futa futa shaja, tutagombana sasa hivi.
Haya. Ehe, yaishi. Ila unajua kama mwenzako kajipanga.
Mimi sio kazi yangu shoga yangu. Kwanza yule bado mshamba, yule mchichapuli hawezi kujipanga mbele ya kieni. Atajipanga vipi? Kwanza mimi nina watu, yeye ana watu. Eh?
Haya, ngoja tuone.
Watafua dafu.
Nakwambia hivi, ngoja tuone.
Kwa hiyo ina maana hata wewe mimi uniamini kwamba mimi nina watu sasa. Uone kitu gani? Wewe hujui kama mimi kiene nina watu. Nina watu Tandale, nina watu Kigogo, nina watu Mlati, nina watu Magomeni. Nikienda zangu tip top nina watu. Hao watu gani kulishinda yeye yule mchichapoli?
Nyumba hii kiene janga chawa mjini.
Bibi usiotulia kwako, utazalia njiani. Kwanza hata sijakuita.
Sasa mimi naitwa.
Mwenyewe anajaa.
Naitwa. Niambie mwenyewe mimi naitwaje? Eh? Na jambo linanitukuta.
Niambie.
Ehe.
Hapa dada hapa.
Basi unaye mimi nantia roho juu juu, sasa nimeua mtu.
Mjini kuna joto jamani. Mwajuma na tatu joto.
Ehe. Nimekwambia shoga yangu.
Mwajuma na tatu joto.
Mwambie, nimemwambia sasa hivi nataka kumwambia, mwambie shoga yangu na wewe.
Eh. Pita pita zangu. Pita pita pita. Ama hadi Mwajuma.
Ehe.
Shoga vipi? Eh? Eh?
Mpaka tako linaniwasha.
Kani kama kutulia, kama kutulia.
Bado utaosha mpaka kichwa.
Fanya kunisikiliza. Kama shoga vipi? Safi. Eh, bwana nimekuona nini. Maika kibwaga.
Aya, kwanza hapo hapo achukue kwa kijola akubwagie wewe timu yake. Watu wana. Mtu mwenye watu kama mimi mfano nina watu. Siwezi kutoka kama nikamwalika shoga yake Mwajuma.
Dada tulia. Nisifanye kunisikiliza. Ah, kama kile kijola. Kile kujola ukiona shoga yangu ngababua ngababua. Chenyewe. Kwa chenyewe chenyewe shambe. Ah. Pambe la mjina. Kinawaka kinang'aa.
Shoga nimemwambia, nimetoka kumwambia muda si mrefu, mwambie na yeye asikie.
Tena zidisha kumwambia.
Eh.
Shoga kile kijola kinang'aa. Pambe tu kinawaka. Ila tunakwambia shoga. Mimi naye. Kuvonda wewe. Siwezi. Kukunanga siwezi. Tena nikarudisha kwake. Angalia jola baya.
Wewe ndo ndugu wangu.
Nikalinanga hivyo. Nikalinanga mpaka.
Akasemaje? Akasemaje katuna?
Lakini wao nasema kijana. Sielewa.
Ila sikia mwambie shoga yangu, hata kama kijola kiwa pambe, wewe unaonaje yule ana watu? Ashai kufanya shughuli yule.
Kieno sema ni wapi?
Hey.
Sema ni wapi?
Subiri. Kwanza picha linaanza, mtoto wa mjini afanyii shughuli uwanjani. Mimi tetesi ishaambiwa bibi yule shughuli ataifanyia uwanjani, na maana Goma ataleka uwanjani. Mtoto wa mjini shughuli anafanyia uwanjani. Sisi tunavyojuana mtoto wa mjini tunakutana wapi? Mfano mimi Kiene Janga nikifanya shughuli tunakutana wapi?
Ni kweli shoga yangu Keni, lakini shoga kajipanga. Kujipanga shoga kajipanga.
Ah bwana, sasa tuende mbele tuje nyuma shoga. Kie tufanyaje shoga yangu katika jambo hili?
Ehe, hapo ndio ulipopacha.
Tunaazilika mtaani.
Ehe.
Mwajuma atatuaza.
Sikiza nikwambie Vai. Mimi katika mambo yote kwangu akiharibikagi kitu. Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja, Vai. Kwani wewe ulikuwa unajua kwamba Magobo anatembea wewe, mbona hujaniambia? Maana bibi huyu kaleta umbea, nani kaniletea umbea? Haya wewe mbona ukakaa kimya?
Sasa shoga yangu hapa anataka kunitia ubaya.
Sasa shemeji yako ndo anagaramia.
Hapa wanataka. Eh?
Shemeji yako ndo anagaramia ile shughuli unavyoiona ile. Yule bibi matashtiti yote anamtegemea Magobo. Magobo huyu.
Kieni amka. Kieni amka.
Hey.
Amka bibi.
Nimeamsha popo kwanza kwa huyo Magobo. Nimeamsha popo, nimeamsha popo, nimeamsha popo, nikamwamshia popo, nikamfukuza. Baada ya kumfukuza kaifanya naondoka. Nikamwambia njoo njoo, ukienda ujue kwa kwenda. Anajamba jamba tu.
Huh?
Anajamba jamba ushuzi mwenye karudi. Chezea mimi.
Hey.
Nikamwambia sasa sikiliza, nikuone unatia kutu zako pale kwenye shughuli yule Bi Mwajuma.
Eh.
Mimi na wewe maana nasikia wewe birthday boy. Sema yote tisa ndugu zangu tutakata sare.
Eh?
Eh?
Naenda kukata sare afu sasa kwa jeuri ya mtoto wa mjini, usinunue usinunue na nani anunue wote naanunulia mimi.
We.
We.
Sasa kule si anagharamiwa na mimi namtoboa mfuko tu Magobo, naomba hela na anunulia pambe zangu. Yaani kama kawaida mkifika tu mwendo wa kunipepea.
Kieni janga we.
Ah.
Sitaki hivi.
Ndani kuna nini tena?
Wale mtoto wa mjini.
Pambe, sasa kwa lini shoga? Mambo haya chap chap.
Mimi yaani mimi hata saa hizi nikisema nikutume shida maana.
Eh.